Kwanza niseme kitu kimoja kwamba tumekuja kucheza mchezo huu na Yanga tukiamini kwamba Yanga ni timu bora na sote tunalijua. Hiyo ni advantage kubwa sana kwetu. Unakuja kucheza na mpinzani ambaye unajua uwezo wake na kiwango chake, standard yake iko namna gani. Kwa hiyo ni advantage kwetu na timu nzima kwa ujumla. So tunajua Yanga watakuwa na qualitative advantage kubwa kuliko sisi. Nikisema hivyo nina maana ya ubora wao uwanjani, kwamba huwezi kuja KMC Complex ukaamini kwamba utakuja kushinda battles za mmoja kwa mmoja, kwa maana ya 1v1 situations uwanjani. Ndio maana ya kusema wako na qualitative superiority kuliko sisi. Sasa kwa sababu tunalitambua hilo, sisi tumekuja na compensation plan kwa maana ya kitu cha kufidia hiyo disadvantages ambayo tunayo. Kwa hiyo hiyo compensation plan yetu maana yake ni kwanza tumekuja kwa ajili ya kupunguza eneo la kucheza kwa kutambua uwezo na standard ya wapinzani. Kwa nini tunapunguza eneo la kucheza? Tunapunguza eneo la kucheza kwa maana tunataka tutumie ile quantitative advantage, kwamba kama watakuwa na quality kubwa basi sisi tuwe na namba kubwa katika kila eneo. Sasa ili uwe na namba kubwa katika kila eneo, maana yake ni lazima upunguze eneo la kucheza ili ukimbie sana. Kwa hiyo tumekuja kufanya hayo, tumekuja kukimbia sana. Na nadhani tutafanikiwa kama plani zetu zitakwenda sawa sawa uwanjani. Kwa hiyo yote haya yanategemea ni namna gani kesho wachezaji wetu wataamka na namna gani watafanya yale ambayo tumeelekezana.